Wapenzi wa bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibuni tena katika chaneli yenu pendwa ya Original East Media. Kama kawaida ni yule kisauti wenu Sera, na of course ukisikia sauti ya Sera jua kwamba ni mwendelezo wa umbea ambao tulikuwa tumeshauleta na kuna kingine kimeumana. Jana bwana, tuleta story nzima ya mwanadada Shishi Baby na tukawaambia kwamba hana hata mwezi tangu amemtambulisha Romy, mchumba wake, na lakini wamedundana ngumi kama zote. Kupitia majirani basi tukaendelea kufuatilia historia kwa undani, tukapata sasa zile za ndani kabisa ambazo si tu za jirani bali za mtu wa nyumbani pale pale. Inasemekana bwana, issue nzima ni kwamba Shilole ni mtu fulani mwenye wivu sana, yani anafuatilia simu, anatuma mpaka watu wakufuate nyuma nyuma ukiwa unaenda kupiga kazi. Sasa hiyo kitu bwana imemboa sana Romy, kwa hiyo ndio chanzo kizima cha kupigana mpaka Romy kupasua simu ya Shilole. Unaambiwa baada ya Romy kupasua simu nzima ya Shilole akasema kwamba yeye mapenzi ya hivi hayawezi na kama kuisha liishe tu. Lakini kwa upande wa mwanadada Shilole, yeye bwana akasema itakuwa ni aibu sana kwa jamii, yani atasemwa kama vyote, yani watamsema sana. Kwa hiyo Shilole akawa amemuita mwanadada Aunty Ezekiel ili ajasolve issue nzima, kwa sababu Aunty Ezekiel na Romy 3D ni mabest best sana. Kwa hiyo Shilole akamuita Aunty usiku sana, yani unaambiwa ilikuwa mida kama ya saa 8, Aunty ameacha mtoto mdogo na kusa, yeye akaenda zake kwenda kusolve hiyo issue. Kwa baada ya kufika pale walivyosolve, basi Shilole akasema nitaambia nini jamii? Yani mimi nimekutambulisha juzi, nimesema mapenzi ya kweli na nini na nini, alafu leo hii tunaambiwa kwamba tumeachana, itakuwa ni drama kubwa sana. So Romy akawa anasema kwamba nitavumilia, lakini sitavumilia sana, nataka tu nikuangalie kama utaacha kunifuatilia na mimi naendelea na wewe. Kama akampa masharti Shilole kwamba Shilole aache kumfuatilia closely, yani Shilole aache kutuma watu nyuma, yani mfano Romy akiwa anaenda sehemu mpaka bodaboda zinatumwa zimfuatilie. Shilole aache kuhaki simu ya Romy na nini. Kwa masharti hayo basi ndio mapenzi yanaweza yakawepo, lakini kama Shilole ataendelea na hizo tabia, Romy atabwaga manyanga. Na nasikia pia Romy anajuta kuachana na mke wake kwa sababu ya Shilole, yaani ameanza kujuta mapema hivi. Wewe mdau, unaonaje kwamba Shilole ailazimishe tu hii ndoa ili kufurahisha jamii ama akubali tu kwamba bwana yeye mambo hayakwenda sawa tukaamua kuachana, kwa sababu mwisho wa siku Shilole hata kama akiolewa kufurahisha watu ataachika tena na itaonekana kwamba yeye ndio mwenye matatizo. Mimi naona ni bora tu awai bado mapema, kwa sababu janga ni kubwa sana, na unaambiwa Aunty Ezekiel ndiye amesovu hii ndoa nzima ya Shishi Baby na mchumba wake. Yaani Aunty ndo amefika pale amekaa nao usiku wote, yani issue ilikuwa ni kubwa sana, na mpaka sasa hivi tunavyokuambia simu ya Shilole ilipasuliwa na mwanakaka huyu Romy 3D. Tutaendelea kuwaletea kinachoendelea kila kitu, lakini sisi tu Original East Media, baki hapa hapa, usisahau ku subscribe button, notification bell na kubaki maumbea kama yote. Mpaka wakati mwingine, mimi ni kisauti wenu Sera na nabaki nawaletea habari masaa 24. Bye bye.